Yes, watu wetu wa Jamjicho Online TV ni kama kawaida, si ni watu wa kuweza kukupa stories za ambazo zinakuwepo zinatokea na matukio mbalimbali ambayo yanakuwepo yanajiri. So kitu ambacho kipo ni kuhusiana na hivi karibuni watu wawili ambao ni wapenzi tunafahamu na ni masuperstar wakubwa tu Kenya pamoja na Tanzania. Namzungumzia hapa ni Tanasha Donna pamoja na mpenzi wake Diamond Platnumz, ambao kwa hivi karibuni wameweza kutoa ngoma yao ambayo inafanya vizuri sana, inakwenda kwa jina la Gere. Tunafahamu kwamba hivi karibuni Diamond Platnumz yupo nchini Marekani katika jimbo moja la Las Vegas, na huku Tanasha Donna akiwa bado yuko nchini Tanzania, ambapo hivi juzi kati hapa alikuwepo na show yake moja ambapo ilikuwa inafanyika katika mitaa ya Club Element. So kilichozua utata zaidi ni kitendo cha Tanasha Donna kuweza kuonekana akifuta posti ambazo amewahi kupiga, aliwahi kuziposti akiwa na mpenzi wake Diamond Platnumz. Baadhi ya posti hizo alizofuta ni zile ambazo zilikuwa zikionyesha wakiwa wamekumbatiana, na hivyo kupelekea watu kujiuliza maswali mengi tu na watu kuweza kuunganisha doti kama ilivyo kawaida yetu wa Bongo. So watu wakaanza kuhisi huenda kuna watu wamemwambia kutokana na ujauzito ambao yuko nao mmoja ya mrembo mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Kim Nana. Kim Nana ni mrembo mmoja wa Bongo ambaye ameshawahi kuwa na ukaribu zaidi na msanii Diamond Platnumz. So kitendo hicho kimeweza kuwapelekea watu wakaanza kusema huenda akaanza kuhisi kwamba Diamond Platnumz kuna msichana mwingine ambaye bado ana mimba yake, na wakati huo huo ukumbuke kwamba wawili hao bado wapo pamoja, na hivi tu juzi kati tu hapo wameweza kufanikiwa kupata mtoto wao mmoja. So ni kitu ambacho kimezua utata mkubwa sana mitandaoni na kupelekea watu kuanza kujiuliza maswali mengi tofauti tofauti, na wengine wakianza kusema inabidi bwana Diamond Platnumz apunguze mapepe, inabidi atulie sasa hivi, maana inavyoonekana mchizi kama anavuruga sana, ni mtu wa mambo mengi. Watu wamemwasa, wamemwambia bwana mchizi inabidi sasa apunguze, inatosha, maana sio kwa kijiji hicho ambacho anakuwepo anakichukua. Na stori nyingine zikajaribu kwenda mbali zaidi zikisema kwamba huenda wawili hao hawana muda mrefu katika mahusiano hayo, huenda yakavunjika. Na hii tu ni kutokana na Donatella aka unaweza kumuita Tela kufuta hizo posti na ukimya ambao unatanda sasa hivi, kwa sababu Diamond Platnumz yupo zake LA kule, ameenda kuna show ambayo anafanya. Pia vile vile tumeweza pia kuona Diamond Platnumz alipokuwepo LA, inamaanisha Los Angeles kule nchini Marekani, anaonyesha pia kwa jinsi gani sanaa ya Bongo anaipeleka mbali. Tukija katika upande wa sanaa, of course jamaa anajitahidi, anafanya vizuri sana. So tatizo kubwa ambalo saizi linaonekana linawachanganya mashabiki zake ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, hususan sisi pamoja na wewe hapo, ni kwamba mchizi anaonekana kama wadada design kijiji anaondoka nacho sana, yani hajulikani yupo kwa nani zaidi. So na pia tunafahamu kwamba moja ya mahusiano ya Diamond Platnumz ambayo yameweza kukaa kwa muda mrefu zaidi bila ya kuwa na migongano ya hapa na pale ni mojawapo ya penzi lake na mrembo kutokea nchini Kenya, huyu si mwingine Tanasha Donna. Moja ya mahusiano ambayo yameweza kukaa muda mrefu, tumeona kwamba yalikuwepo yamekwenda vizuri, tukaona kwamba sasa hivi kidogo Diamond Platnumz amejaribu kupunguza zile kurukaruka mara hivi hivi. Tumeona ni mahusiano ambayo yamekuwepo na utulivu mkubwa sana. Kitendo hicho ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni kinaanza kuashiria kwamba huenda kuna tatizo lolote linaweza likatokea. Hata pia ukikumbuka kuna siku moja hivi kati ya wiki zile zilizopita, Tanasha Donna alikuwepo, kuna show fulani alikuwepo anaifanya, lakini Diamond Platnumz tuliona aliposti kana kwamba hatoweza kuwepo katika tamasha hilo, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba Diamond Platnumz aliposti ile posti akasema kwamba hatoweza kuhudhuria tamasha la mpenzi wake. Baada ya muda kidogo tena akaposti tena kwamba atakuwepo. So inavyoonekana kulikuwa kuna kama ka sintofahamu fulani kanaendelea, huenda kuna sintofahamu bado ipo inaendelea, ila watu tu kwamba bado hawajaweza kuijua hasa ni nini. So sisi tutakachokuwepo kinajiri, chochote kitakachotokea, tunaendelea kubaki kwa watu wa kwanza kabisa kukupa taarifa. So unajua Jamjicho tupo kwa ajili ya kijamii, entertainment na mambo mengine yote ambayo taarifa zake zinapokuwa zinatokea, tunaendelea kubaki kwa watu wa kwanza kabisa kuweza kukujuza. Nachoweza kukwambia ni kwamba Jamjicho, stay with us. Kikubwa tu usisahau kubonyeza alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umesubscribe, na kwa taarifa na matukio tofauti tofauti yanapotokea unabaki kuwa mtu wa kwanza kwetu.